بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسوله الأمين محمد وآله وصحبه أجمعين، أما بعد. Leo ikiwa ni tarehe 6 mwezi wa Rabiul Awwal mwaka wa 1444, katika darsa kitabu Fiqh al-Asma' al-Husna لفضيلة الشيخ عبد الرزاق بن عبد المحسن البدر حفظه الله تعالى. Tulifika jina la 28 Al-Hadi katika majina ya Allah subhanahu wa ta'ala, Al-Hadi. قال وقد ذكر الله هذا الاسم في موضعين من Quran. Allah subhanahu wa ta'ala ametaja jina la Al-Hadi katika sehemu mbili katika Quran, wahuma qawluhu subhanahu wa inna Allaha lahadi alladhina amanu ila siratin mustaqim, wa qawluhu wa kafa bi rabbika hadiyan wa nasira. Hizi sehemu mbili katika suratul Hajj na suratul Furqan Allah subhanahu wa ta'ala ametaja jina la Al-Hadi. Wal-Hadi هو الذي يهدي عباده ويرشدهم ويدلهم إلى ما فيه سعادتهم في دنياهم وأخراهم. Alhaadi ni yule anayewaongoza waja wake akawaelekeza katika kile ambacho kuna kufaulu kwao katika dunia yao na katika akhira yao. وهو الذي بهدايته اهتدى أهل ولايته إلى طاعته ورضاه. Na yeye ndiye ambaye kwa hidaya anayoongoza nayo waja wake wakawa wale vipenzi vyake anaowalinda katika waja wake wema, akawaongoza katika kumtii yeye na katika kila ambacho humridhisha yeye. وهو الذي بهدايته اهتدى الحيوان لما يصلحه واتقى ما يضره. Na yeye Allah subhanahu wa ta'ala kwa hidaya yake akawaongoza mpaka wanyama katika kile ambacho kina kheri na wao, katika masalih yao, kula kwao, kulala kwao, na ni wanyama, na kujiepusha na kile ambacho kitawaletea madhara. Bimaana yule mnyama ajua kuwa kitu fulani hiki kina manufaa na mimi, ukamwona yuwala kile chakula ambacho Allah amemkadiria kula. Na huu mfano tuutaja mara nyingi sana, kuwa kwa mfano huwezi kumuona simba enda kula nyasi. Ni nani aliyemwambia kuwa nyama ni chakula chake? Hiyo ndio hidayah ilikuwa hapa kwa wanyama. Alafu hutomuona mnyama akiuona moto enda kujivurumiza ndani ya ule moto, ama kati ya mwili wake kwenye ule moto. Kwa nini? Ajua ule moto utamdhuru. Yule swara anapomuona simba afanya nini? Hukimbia, ajua kuwa huyu akiwa hapa karibu nitafanya nini? Nitadhurika. Hii hidayah hii ni nani aliyemfundisha mnyama haya yote? Ndio haya tunayokusudia hapa, kuwa Allah subhanahu wa ta'ala mpaka hawa wanyama awaongoza katika kile ambacho kina manfaa na maslaha na wao, na awaelekeza katika kukimbia kile ambacho kina madhara na wao. Fallahu huwa alladhi khalaqa almakhluqati wa hadaha. Allah jalla wa ala ndiye aliyeviumba hivi viumbe na akaviongoza. Na lau kama mtu atazingatia hili peke yake lamtosheleza Kufahamu uwepo wa Allah na ukubwa na uwezo mkubwa aliokuwa nao Allah subhanahu wa ta'ala. Na ndiyo hoja ya kwanza katika hujaj ambayo Musa alayhi salatu wassalam miongoni mwa hoja za kwanza alizomfunulia Firaun. Firaun alipouliza qala faman rabbukuma ya Musa, qala rabbuna alladhi a'ta kulla shay'in khalqahu thumma hada. Hoja ya kwanza alisimamisha Musa kwa nani? Kwa Firaun. Lau kama angelikuwa yazingatia, a'ta kulla shay'in khalqahu, na ndio mfano wake alladhi khalaqa fasawwa walladhi qaddara fahada. Allah subhanahu wa ta'ala ndiye aliyeumba na kuumba kwake akakutengeneza kwa uzuri kabisa, na Allah subhanahu wa ta'ala ndiye aliyekadiria na kuongoa subhanahu wa ta'ala. Fahadaha alhidayata al'amma limasalihiha, kwa akawaongoza mpaka hawa wanyama hidaya au viumbe vyake vyote hivi akaviongoza mwanzo hidaya amma iliyoenea kwa ajili ya kupata maslaha yake. Waja'alaha muhayyatan lima khuliqat lahu, na akavifanya viumbe vyake hivi viko tayari vimeandaliwa kwa ajili ya kile ambacho kwa ajili yake amekiumba kiumbe kama kile. Wahada hidayat albayan, na kadhalika upande wa pili akaongoza kwa kuibainisha ile haki na kuiweka wazi. Faanzala alkutuba wa arsala ar-rusula wa shar'a ash-shara'i'a wal ahkam wal halala wal haram wa bayyana usul ad-din wa furu'ahu. Allah subhanahu wa ta'ala akateremsha vitabu kwa ajili ya hidayah bayan, kubainisha ile haki na hidayah, akatumiliza mitume na akaweka sheria na ahkam, yarhamkallah, na akaweka halali wazi na haramu ikawa wazi, kisha akabainisha misingi ya dini na akabainisha pia furuu za dini, vitagaa vya dini. وهدى وبين الصراط المستقيم الموصل إلى رضوانه وثوابه ووضح الطرق الأخرى ليحذرها العباد. Na Allah subhanahu wa ta'ala akabainisha njia yake iliyonyooka inayowafikisha watu katika radhi zake na malipo mema aliyoandalia. Wa anna hadha sirati mustaqiman fattabi'uhu wa la tattabi'u as-subula fatafarraqa bikum an sabili. Allah akabainisha subhanahu wa ta'ala njia iliyonyooka iliyo wazi. Wa anna hadha sirati mustaqiman fattabi'u, kaweka wazi. Na Allah subhanahu wa ta'ala akabainisha upande wa pili, huku amebainisha ili tufuate, na akabainisha upande wa pili. Upande wa pili ni upande wa batil, ili watu wapate kutahadhari ile batil na kujiepusha nayo. Wakadhalika nufassilu alayati walitastabina sabilul mujrimin. Allah subhanahu wa ta'ala sema na hivyo hivyo, wakadhalika nufassilu alayat, tuzipambanua na kuziweka wazi hoja zetu na aya zetu, na kuweka wazi hoja zetu dhidi ya watu wa batil. Walitastabina sabilul mujrimin, na ili njia ya wakosefu iwe itabainika na kuwa wazi, kiasi cha kuwa mtume wetu sallallahu alaihi wasallama kabla ya kuondoka akatuambia taraktuhum ala albayda lailuha kanahariha, nimewaacha kweupe usiku kama mchana, kwa ng'ara kabisa. Yani mtu akasema kuwa mimi napotea baada ya ubainifu aliobainisha Allah subhanahu wa ta'ala na mtume wake sallallahu alaihi wasallam, ni yeye mwenyewe amechagua njia ya upotofu, ni yeye mwenyewe, kwa sababu njia ya haki iko wazi kama vile njia ya batil Allah ameiweka wazi, ili uifuate hii na ujiepushe na ile. Kwa jambo ambalo limewekwa wazi na Allah subhanahu wa ta'ala, na mtume wake sallallahu alaihi wasallam akabainisha zaidi, hakuacha.
Kile kinachotuelekeza sisi katika pepo isipokuwa mtume wetu sallam amebainisha, na hakuacha kile ambacho kitatuvurumiza waliyadhu billah ndani ya moto wa jahannam isipokuwa mtume sallam ametutahadharisha alayhi salatu wassalam. Kwa hatuna sisi isipokuwa ni kusoma amesema nini Allah na mtume wake sallam asema nini, tufuate. Wahada ibadahu almu'minin hidayat at-tawfiq lil-iman wat-ta'a, baada ya kubainisha na kuweka wazi, kisha akawaongoa waja wake waumini kwa kuwapa taufiki ya kuamini na kumtii yeye. Wahadahum ila manazilihim fil janna, na pia kesho peponi akawaongoza katika nyumba zao. Kama hadahum fi dunya ila suluki asbabiha wa turuqiha, kama vile alivyowaongoza katika huu ulimwengu katika kufuata zile asbab na njia zitakazowapeleka peponi. Faqawluhu walladhi qaddara fahada yatanawalu jami'a anwa'i alhidayah. Walladhi qaddara fahada, na yule aliyekadiria na kuongoa, yaingia ndani yake kila aina ya hidayah. Na hapa kwa haya maneno Sheikh hafidhahu Allah Ta'ala hapa atubainishie zile aina za hidayah katika kitabu cha Allah Subhanahu wa Ta'ala. Na hapa akabainisha aina tatu au akataja aina nne. Kuna hidayah amma ambayo tutazitaja hapa insha Allah, ambayo huongoa Allah Subhanahu wa Ta'ala viumbe vyake vyote, bimaana wale ambao ni waumini na wasiokuwa waumini, katika binadamu na katika wanyama, hawa wote Allah Subhanahu wa Ta'ala amewaumba akawaelekeza katika kile kilicho na maslaha na wao, hidayah amma. Na kuna hidayah ya kubainisha ile haki na kuiweka wazi. Allah Subhanahu wa Ta'ala akateremsha vitabu vyake, akatumiliza mitume wake ili kuwaelekeza watu katika uongofu, kuwa huu ndio uongofu. Na hii ni hidayatul bayan, kubainisha ile haki na kuiweka wazi. Lakini sio kila mmoja aliyeiona hii hidaya atakuwa ni mwenye kuifuata, isipokuwa wale ambao Allah Subhanahu wa Ta'ala atawapa tawfiq. Sasa hii inaitwa hidayatut tawfiq, hidaya kumwafikisha mtu kuifuata haki. Kisha kuna hidaya nyingine hapa ameeleza shekhi, na hizo zote inshallah tutakuja kuzungumzia huko mbele kwa tafsili. Hidaya ya kuwaelekeza watu wa peponi katika majumba yao peponi zaidi ya vile wanavyojua majumba yao hapa duniani. Wayudkhiluhumul jannata a'arrafaha lahum. Mtu aweza kusema pepo ni pana sana, ni kubwa. Pepo ni kubwa sana. Yule wa daraja ya chini sana katika pepo, yule wa chini kabisa, tuseme wa mwisho kabisa kuingia peponi, Mtume sallallahu alaihi wasallam ameeleza kwa kirefu namna atakavyotolewa ndani ya moto wa Jahannam, akawa yuangalie ule moto, amomba Allah amwepushe, umemchoma uso ule moto, akawa yuwasongea, anataka mti ule, yuwasongea, maarufu alhadith, mpaka atakapofika katika mlango wa pepo atashindwa kusubiri, atamwomba ya Rabbi, basi niingie na mimi peponi. Allah subhanahu wa ta'ala amwambie, waonaje nikikupa mfano wa mfalme katika wafalme wa dunia, ukawa na mfano wa dunia ile? Asema radhitu ya Rabb, nitaridhia nikiwa na hilo. Akamwambia laka dhalika wa mithlahu ma'ahu wa mithlahu wa mithlahu, karejelea mara ngapi? Mara 10. Yani hii dunia unayoiona, hii dunia unayoiona yote, sizungumzia hapa Mombasa, tunajua kusema dunia wafungua macho yako ona hapa tu, dunia nzima mara 10 yake apewa mtu wa daraja ya chini kabisa wa peponi. Hao waloko juu kwa koje huko, hao waloko juu ni ukubwa ulioje wa pepo ya Allah subhanahu wa ta'ala. Sasa waweza kujiuliza, mtu atakujuaje kwake? Allah subhanahu wa ta'ala kujibu akwambia, wayudkhiluhumul jannata arrafaha lahum, kila mmoja atajua sehemu anayotokea.
Katika salaf akasema aijua zaidi sehemu yake ya peponi kuliko nyumba yake duniani, namna Allah atakavyowaongoza katika hilo. Hii ni katika aina za hidayah alizozitaja Sheikh hapa. قال ابن عطية في تفسيره، ابن عطية رحمه الله تعالى katika tafsiri yake asema وقوله فهدى، akitafsiri aya suratul A'la الذي قدر فهدى، قال عام لجميع الهدايات في الإنسان والحيوان. Hii hidayah hapa yaingia katika kila aina ya hidayah kwa watu na hayawani. وقد خصص بعض المفسرين أشياء من الهدايات، na baadhi ya wafasiri wakahusisha vitu fulani katika hizi hidayah. Faqala al-Farra ma'nahu hada wa adalla, bimaana Allah subhanahu wa ta'ala amewaongoa anawataka na kuwapoteza wale ambao amewataka kwa uadilifu wake na hikma zake. Waktafa bilwahidati lidalalatiha ala al-ukhra, akatosheleka na moja katika kuongoa kwenye lile jingine. Yani maana akitaja kwa mfano uongofu yatosheleza kuongoza watu kwa huu ni upotofu, ama akitaja upotofu watu waelewe kuwa huu ni uongofu. Qala waqala Muqatil والكلبي هذا الحيوان إلى وطء الذكور الإناث, asema amewaongoa wanyama katika yule mume kumwingilia yule mke ili kile kizazi chao kiendelee. Hii pia ni hidayah. Nani aliyemfundisha jambo hilo isipokuwa ni yule aliyewaumba Allah subhanahu wa ta'ala? Waqila hada almawluda inda wad'ihi ila mass athadi, wengine wakasema amemuongoa mtoto anapozaliwa katika kunyonya ziwa la mamake. Nani aliyemfundisha yule mtoto yuanza kuzaliwa tu ajua kuwa kuna kunyonya ziwa la mama? Waqala Mujahid, Mujahid akasema hada an-nasa ila alkhairi wash-sharri, amewaelekeza watu na kuwawekea wazi khairi na kuwawekea wazi shari. Walbahaima lilmarati'i, na wanyama akawaelekeza katika sehemu zao za kula. Mbuzi wakajua hii ndio sehemu yangu ya kula, hiki ndio chakula changu, na wengineo. Qala wa hadhihi alaqwal mithalat, hizi aqwal zote sema ukiziangalia makini ni mifano hii yote ni mifano. والعموم في الآية أصوب في كل تقدير وفي كل هداية. Ibn Atiya akaenda kwa kauli ya kuwa kule kuenea kwa hii aya ndiyo sawa katika kila alichokikadiria Allah, chaingia katika aya ya Allah subhanahu wa ta'ala, alladhi khalaqa fasawwa alladhi qaddara fahada, kila alichokikadiria. Na kadhalika katika kila hidaya yaingia kauli yake Allah subhanahu wa ta'ala aliposema fahada. قال وقد قوى شيخ الإسلام ابن تيمية رحمه الله تعالى تقرير ابن عطية وأيده فقال، na شيخ الإسلام ابن تيمية رحمه الله تعالى akatilia nguvu bayana aliyobainisha Ibn Atiya akasema والأقوال الصحيحة هي من باب المثالات, na hizi aqwal sahiha zilizokuja katika kueleza hii hidaya ni katika mlango wa mifano, kama qala Ibn Atiya وهكذا كثير من تفسير السلف يذكرون من النوع مثالا لينبهوا به على غيره أو لحاجة المستمع إلى معرفته أو لكونه هو الذي يعرفه. Asema na hili utaliona mara nyingi katika tafsiri ya salaf, wao hutaja aina fulani kama mfano ili kutanabaisha kwa kingine kama hicho, au yule anayesikiliza ahitajia kubainishiwa hilo, basi wakaika mfano huo, au kadhalika ndiyo anayojua yeye, ile tafsiri ndio anayojua yeye, akaeleza kile anachokijua yeye, na mwingine akajua kingine, lakini akwali zote hizi ziko sawa na ingia ndani yake kila aina nini ya hidaya na kila aina ya kile kilichokadiriwa. وها هنا وقفة لبيان أنواع الهداية المضافة إلى الرب سبحانه ويتناولها اسمه جل وعلا الهادي.
Kisha hapa kuna wakfa, Sheikh atabainisha aina za hidayah zinazonasibishwa kwa Allah subhanahu wa ta'ala ambazo zaingia na kuguswa na jina Al-Hadi. Awala, al-hidayatu al-amma, wa hiya hidayatu kulli nafsin ila masalih ma'ashiha wa ma yuqimuha. Hidayah amma, hidayah iliyoenea ni hidayah ambayo huongozwa kila nafsi katika kile ambacho kina maslaha na yeye katika maisha yake na kumkimu kimaisha. وهي هداية شاملة للحيوان كله ناطقه وبهيمه طيره ودوابه فصيحه وأعجمه. Na hii hidayah ingia ndani yake wanyama wote wanaozungumza wa binadamu na wale wasiozungumza wanyama wengine, na ndege na wanyama wanaotembea katika ardhi, walio na ufasaha wa kuzungumza, wasiozungumza. ومن ذلكم هدايته سبحانه الحيوان البهيم إلى التقام الثدي عند خروجه من بطن أمه. Katika hidayah hii amma ni mfano, tizama mnyama anayezaliwa moja kwa moja Allah amemuongoza katika kwenda kunyonya katika ziwa la mamake. Wa ila ma'rifatihi bi ummihi duna ghairiha hatta yatba'aha aina dhahabat, na kumuongoza yule anayezaliwa katika mnyama mamake yupi. Waweza kwenda mahali, kwa mfano kuna kitu cha ajabu wa watu wengi kutoka nchi mbalimbali kuja huku Kenya kuangalia mara nyingi kila mwaka wale wanyama waitwa wildebeest, wale ambao wafanya migration wagura kutoka Tanzania wakaja Kenya kisha warudi. Wale wakija huku Kenya huwa wazaana, wazaana sana, ama wakirudi wazaana. Almuhim ni wengi sana, wengi sana wazaana. Ukiwaangalia utaona wote rangi yao moja tu, wana rangi moja tu peke yake. Yule mtoto yajuaje huyu ndio mamangu alinzaa? Ushajiuliza? Ushawahi kufikiria ni huyu mtoto yuwajua vipi kuwa huyu ndio mamangu alionzaa? Kuna mambo mengine ya ajabu sana, subhanallah. Lakini si kila mtu yuwafikiria na kuzingatia ile. Awalam yanzuru fi malakuti samawati wal ardi wama khalaqa Allahu min shay. Si kila mtu atizama mtizamo wa ibra wa kupata mazingatio. Nani aliyemfundisha huyu mtoto kuwa mamako ni huyu katika mama 1000? Ni huyu hapa. Na hapotei, atakwenda kwa mamake tu. Na hili liko kwa wanyama, ukiliangalia utaliona. Wale wanyama ambao Allah amewaumba kuwafuata mama zao, utawakuta kuwa hapotei kujua kuwa mamangu ni mtoto wako. Aweza kupotea binadamu, ikiwa wewe wafanana na ndugu yako akaona mbabaki huyo na ni binadamu, lakini yule mnyama Allah subhanahu ampafahamu kuanzia mdogo, ajua huyu ndio mamangu, amfuata. Ni jambo liko. Wa ila qasdi ma yanfa'uhu min almar'a duna ma yadhurruhu minhu, na akienda kulisha aenda kusudia ile sehemu ambayo itamnufaisha katika lishe pasi na sehemu nyingine. Bimaana kuweza kuwa kuna mimea ya sumu kwa mfano, ukamuona yule mnyama ajiepusha na ile mimea ya sumu, aenda katika kile ambacho kina manufaa naye. Nani anamfundisha? Nani amwambia ina sumu usile, kula hii? Isipokuwa ni hidayah kutoka kwa Allah subhanahu wa ta'ala. قال ومن ذلكم هداية الطير والوحوش والدواب إلى الأفعال العجيبة التي يعجز عنها الإنسان. Katika haya hidayah hii kuwaongoza ndege na wanyama aina mbalimbali katika kufanya mambo ya ajabu ambayo mwanadamu ashindwa kuyafanya. Mengi tu, mengi. Hasa ukijua mambo yanayofungamana na wanyama utaona mambo ya ajabu sana. Wallahi mambo ya ajabu sana. Pengine labda nikuulize, waweza kulalia mayai yakatoa faranga? Hebu jiulize, waweza? Huwezi. Yule mnyama nani anamfundisha ndege kulalia yale mayai mpaka yakatoa kifaranga? Nani anamfundisha? Alafu subhanallah, kama wewe wajishughulisha na mifugo utanielewa nazungumza nini. Kwa mfano ukinunua incubator ile, si binadamu amezoea ile incubator kuwa yasaidia katika yale mayai kutoka vifaranga.
Lakini pia usipojua kuitumia ile incubator, kuna aina nyingi za incubator, utaozesha yale mayai. Kila ukipita muda fulani waambiwa pale, waelekezwa yale mayai yageuze, yafanye hivi, maji weka kiwango fulani katika ile humidity ambayo takana ndani, joto latakana liwe hivi. Nani anayemfanyia yote hayo ambayo wewe wapata tabu yule mnyama? Kuku yuwakaa tu pale. Na kipi kilichomfundisha? Mimi wajua, sijui mimi nafuga kuku naelewa. Kuna muda wa muone yule kuku yasimama mwenyewe iwe yageuza yale mayai pale pale alipo. Nani anamfundisha? Ajuaje sasa natakana nigeuze ya mayai? Sasa natakana niwe hivi, sasa natakana. Nani anamfundisha huyu? Subhanallah, kuna mambo ukikaa chini ukifikiria utastaajabu sana. Na huu ni mfano, na wanyama wako aina nyingi wafanya mambo ya ajabu. Wewe ukienda ukimwangalia mdudu chungu tu anavyoishi. Hapa Sheikh ataja kahidayati nahli, tuchukulie mfano wa nyuki. Kahidayati nahli ila suluki subul allati fiha mara'iha ala tabayuniha, kumuongoza nyuki katika sehemu za kula, pamoja na kuwa vile anavyovila ni vitu aina mbalimbali, lakini amuongoza Allah kwenda kula. Wallahi huwezi kumuona hata siku moja nyuki enda kula mzoga, hata siku moja huwezi kumuona nyuki ametoka kwenye sehemu yake anaoishi aenda we kuna mzoga mahali kuna kumeoza kitu, eti atua pale ndiye akale kitu cha kuoza akatengezea asali. Hata siku moja. Nani anamfundisha? Nani anamfundisha? Mwanzo huyu nyuki ndio ana vitu vya ajabu vingi, mpaka Allah subhanahu wa ta'ala akamtaja katika kitabu chake, sura nzima ta suratul Nahl, kwa maajabu yaliyoko kwa kiumbe huyu mdogo sana. Thumma audiha min masafatin ba'idatin ila buyutiha min ash-shajari waljibali wama ya'rishu banu adam, kisha atembea mbali enda kula kule katika maua, kisha arudi weijua ile njia ya kurudi mpaka kwenye ile sehemu iliyoko na pale anapotengeza ile asali, imma katika miti, wengine katika majabali, wengine katika sehemu wanazozitengeza wanadamu, tengeza beehive ile, sio yuarudi pale. Na sasa nikupe la ajabu zaidi, yule nyuki anaishi katika nyumba hii beehive hii, haendi kwenye ile nyingine, hakosei akaenda kwenye ya pili. Pengine waweza kuzipanga 10 wewe, lakini yeye wajua yangu ni hii, si ile, nenda pale. Na lau kama atakwenda kwingine za kuuawa na wale wenzake, huwe mvamia kule. Wamejipanga nani wajuana, na hapo wajipanga nani wajuana. Watu hawajui tu, lakini wale jamaa pia huvamiana, wakachukua majumba ya wenzao wakafanya. Nani awafundisha mambo? Akarudi mpaka pale alipo. Huyu nyuki nani anamfundisha haya? Alafu kuna kitu kingine cha ajabu nikisoma kuhusu huyu nyuki. Sisi tufahamu wengi kuwa nyuki akikuuma yafanya nini? Akikuuma yafanya yuafa, sio? Watu wengi wana yuafa. Nyuki akikuuma yeye yuafa, na yuafa kweli. Kwa nini yuafa? Allah subhanahu wa ta'ala amemuumba yule nyuki, ile sindano yake imeshikana na matumbo yake. Sasa akikudunga ile sindano, akiruka, yale matumbo yake yatoka. Yani maana yuafa. Kwa nini? Katika hikma ya Allah amejalia asal kuwa nini? Ni shifa. Lau kama angelikuwa yaweza kutoka na kurudi pale pale, pengine aweza kuwa amebeba uchafu ukasababisha madhara katika ile asali. Fa subhana al-khaliq, subhana al-khaliq. Kwa hivyo yukuuma wewe, akikuuma basi atakufia huko, harudi tena kule, maa salama shakufa. Na hii ni katika hikma za Allah subhanahu wa ta'ala katika kumuumba mdudu. Lakini wangapi wakaa chini wakazingatia, kisha hoja kumuona mtu leo eti atatizika na mulhidina wa leo, ati mtu aje kukwambia hakuna muumba. Wewe akili yako timamu wewe? Wewe wafikiria kama hakuna muumba kungezaliwa watu kama wewe na mimi ambao wana akili zao wajua kitu wanachokifanya? Watokea tokea wapi? Wao wenyewe mwisho husema hatutaki kufikiria asili yao watokea wapi, kwa sababu wakikumbuka tu asili yao watokea wapi itawachanganya akili. Ndio maana mwaona kuwa hawa watu wao wakizungumza wafikiria kuwa asili ya mwanadamu nini? Nyani. Nyani.
Si nyani tuwaona wingi tu kwa Afrika, mbona wageuki binadamu? Alafu sasa waanza kutengeneza mambo ya inkuaje kuwaje. Wallahi tulikuwa tukisomeshwa skuli kwenye history, historia ile wasomeshwa asli ya mwanadamu, utacheka sana. Lakini mimi la kunishangaza, hao wasomi wenye akili zao timamu, hivi vitu kwa nini waviweka kwenye mashule visomeshwe? Vitu vya kijinga kabisa. Na niliwahi kueleza hapa mkacheka tu, lakini ndio hivyo. Wasema mwanzo alikuwa yuko chini chini, sio kama tumbiri vile. Akaona kuna matunda kule juu, acha nyoshe mkono. Akinyosha hivi akaona basi kusimama mbora. Kwa akawa yasimama simama hivi. Kidogo akainuka. Kisha akaona leo nikitembea na mguu miwili kumbe ninapendeza. Sio? Kisha nitanyosha nyosha, nitashika vijiti, nitashika nini? Basi akasimama hivi. Aha. Kisha akaona haya manyoa haya hayana kazi nami, wacha nitoe haya manyoa. Baba we, si ungelikuwa wewe waruka sasa? Kwani wewe huna haja ya kuruka? Wewe utakuruka wewe? Kila siku fanya fanya hivi uone kama utaruka. Kama watu wakuoni wewe mwenda wazimu wewe. Wewe fanya hivi hivi kila siku, alafu watoto wako kizaliwa watakuwa namba 2, wajukuu wako watakuwa na 3, mwisho mtaruka nyi familia yenu. Huu pumbavu hali ya juu. Hadha min safa. Hivi vitu watu wasomeshwa skuli hivi. Msifikirie mbali skuli. Basi akitoka na yeye na jikoti lake na nini na taya jione yajua. Na yuami, kuna wengine wajua, kuna wengine wasoma wajua I'm joking. Pumbavu tu nini, yosomesha tu. Kija kwenye mtihani jaza, lakini huu urongo mtupu hapo. Lakini kuna wengine aamini ni kweli. Sasa ndio uuliza, kwani zama hizo waliishi matumbiri tu na simba hawakuishi? Alafu angalia simba, ndovu na tumbiri, nani ana nguvu zaidi? Kwani ule simba jamani hatamani kuchoma nyama jamaa? Atakaa tafune tu mbiti mbiti. Siku nyingine angalau ataka kuchoma, basi hakufikiria yule babu yao akafanya hivi, kisha akawa na vidole pole pole tu, kisha kikizaliwa kizazi kingine kawasimama hivi. Huu ujinga huu. Ukiketi ukifikiria shekhe, ama maneno gani yazungumzwa? Na wallahi nyie mwezi kuamini, ati saa hii ndio katika fitna kubwa zinazoenea kulisha watu shubha ya kuwa Allah hayuko, na watu wakaingia. Na hasa hawa ndugu zetu wanakwenda kusoma, wamwona mtu asoma shule, university nini, bila ya kusoma dini, mwisho yenda huko. Niambieni billahi alaikum, ati shuleni kule ile masomo tusomeshwe kuelekeza kwa Allah? Tuseme ukweli. Wewe wafundishwa science kuwa hii anayofanya ni Allah na nini? Uambie hivyo. Kila kitu ni nature ndio anayofanya, ndio unavyoelekezwa. Sasa ikiwa kusoma dini yako sasa ndio sahali wewe kuteleza katika mambo kama haya. Wakasema asili yake ni tumbiri. Tukawauliza tumbiri wa kwanza alitoka wapi? Yule tumbiri wa kwanza yule babu yenu nyinyi mnaoamini babu yenu, sisi baba yetu ni Adam, alikuwa mtu. Nyinyi mnaosema babu zenu walikuwa matumbiri, tena waijulia kweli, millions and millions years ago ulikuwa kwa. Wallahi alazim tuona kuzungumza hivi, yani wataja mamilioni tu, wataja tu, yani wataja tu juzafan. Waweza kuangalia na hayo utaelewa ukiwa ushaona documentary zile za wanyama. Yani aweza zungumzwa fulani, mnyama fulani millions of years ago simba alikuwa na pembe. Kisha akaona haina kazi ile pembe, akaamua iangushe. Kwani hamjasikia mambo kama haya? Utasikia. Yani haya pia jamani yahitaji watu kukaa chini tu kushindana kweli. Hivi kuna kitu kiko wazi zaidi. Kuna kama Imam Saadi rahimahullah ta'ala akizungumzia ile swala sema kuna kitu ambacho chahitaji dalili kama uwepo wa Allah. Yani kuna kitu ambacho chahitaji dalili kiko wazi sana kila mahali ukitembea. Wewe ukijiangalia nafsi yako, fi anfusikum afala tubsirun, jiangalie nafsi yako tu. Wallahi mimi na wewe moyo wetu hapa, moyo wetu tunao moyo wako, hebu upige kama unavyotaka wewe. Sasa hivi huo moyo wako waweza kupiga haraka haraka ukashtuka, kuna nini? Si wako, si moyo wako, huwezi kuupeleka unavyotaka wewe. Ama wewe hujashikwa na tumbo la kuendesha mpaka ukatafuta madawa, si ulizuie lisiendeshe, si lako.
Hujafikiria hivyo eh? Kaa chini wallahi ufikirie, utajua uwezo mkubwa wa Allah na utamshukuru sana Allah subhanahu wa ta'ala. Na utasema ya hayyu ya qayyum bi rahmatika astaghith islih li sha'ni kullah wala takilni ila nafsi tarfat ain. Allah akikuachia tu tarfat ain wewe ushangamia. Lakini walakinna akthara an-nasi la yashkurun, wengi katika watu wallahi hawashukuru. Lau kama mtu leo atanyimwa neema ya kusikia, neema ya kusikia, alikuwa yuwasikia kisha akanyimwa, nani duniani aweza kukurejeshea wewe masikizi yako? Allah ndiyo yamliku as-sam'a wal absara wal af'ida, lakini qalilan ma tashkurun, ni wachache wenye kushukuru. Hiyo ndiyo hidayah tunayoizungumzia hapa ya mwanzo. Na mfano mwingine asema wakahidayati namlati as-saghirati takhruju min baitiha, na huyu mwingine mdudu mwingine ajabu, mdudu chungu, ile chungu mdudu mdogo sio, mmuona tu hivi sio? Huyu mdudu chungu atoka nyumbani kwake kwenye kile kitundu chake atoka, watatlubu qutaha, atafuta riziki yake, wa in ba'udat alaiha at-tariq. Mara ngapi ushamuona chungu atafuta tundu lake liko wapi? Kama ushikwe na kisunzi wewe. Pengine atoka mbali sana huyo chungu, labda iko nje ya nyumba yako, sehemu yake anaoishi, akaja mpaka kwako, akaingia jikoni, akatafuta sehemu ya sukari, anaitoaje ile? Wewe nenda kachukua sukari mwage juu ya friji hivi, alafu nda zako kesho uone. Nani amwambie iko sukari hapa? Mmekujaje kujaje mpaka mkafikia hapa? Ama wewe waona tu, uzingatie kuna watu waishi tu, alafu ndio wale baadaye nature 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 nini hiyo unaoita nature hiyo wewe ndio sisi tukwambia ni Allah alifanya yote subhanahu wa ta'ala. Sahau mkate tu, isilesi ya mkate robo tu hivi, isahau mahali hivi unaiangusha. Kesho waje kuona msururu wa nini, wachungu wamekuja, wantoka wapi, waishi wapi hawa? Kwa hivyo yuwatoka enda tafuta riziki yake, hata kama ni mbali njia yake. Fa idha dhafarat bihi, akishajishindia sasa riziki yake kule ilikofika, hamalathu, aibeba sasa, wasaqathu fi tariqin mu'wajjatin ba'idatin dhati su'udin wa hubutin wa wu'uratin hatta tasila ila baitiha. Yuanza sasa kubeba sasa, ikiwa ni nafaka hivi ibeba, apanda, ikianguka shuka beba, panda nayo akishuka iwe beba, mpaka hakikisha amepiga kona, amezipiga, amepanda juu, ameshuka chini, mpaka afike huko anakokwenda, kisha aingia nayo. Alafu uambie kitu kimoja cha ajabu cha huyu mdudu, ikiwa amebeba nafaka, ile nafaka kuna uwezekano akiiwacha itafanya nini? Itamea, sio? Si itamea. Kuna sehemu ile nafaka ambayo ikitolewa haimei, yuenda iwe itafune ile sehemu yaitoa, kisha iwe iwache pale ndani, sababu atakwenda kuila baadaye atakapohitaji. Nani anamfundisha mdudu chungu kuwa ngano ile sehemu ya katikati ndiyo sababu ya kuchipuka mmea? Na wewe nenda kaangalie sehemu yoyote iliyoliwa ngano, sehemu ya kwanza inaoliwa ni ipi? Nenda kaangalie kwenye chungu, kaangalie. Ungelikuwa wewe ungelala nayo hapo, ukiamka kuna miti kibao yamezuka hivi. Nini baba? Ah, naona intoka ingia ukamiti bwana. Ukamiti. Mdudu yule mdogo, mdogo sana. Atoa ile. Ajabu ya akhi. Qala fatakhzinu fihi aqwataha au fatukhazinu fihi aqwataha, kisha yuwaficha na kuweka chakula chake akikusanya katika store pale, aweka tu, sababu zitakuja siku hawezi kutoka, siku za baridi atakuwa yuko kule ndani, kukiwa na mvua na nini, wao walia kule kule ndani, sababu hawezi yeye kutoka wakati ule. Kwa hiyo watakuja kula. Ukifungua wewe nyumba ya hawa chungu hivi, utaona vitu vyeupe vyeupe vingi, chakula kile wamekiweka mle, kama chicha utaziona nyingi kule ndani, wamejihifadhia, watakula baadaye. Kisha na nyuki na hao wana mfalme wao, aitwaje, malkia wao yuko kule ndani, wana wanajeshi Ambao kazi yao ni kupigana na wale wanaokuja katika wadudu ambao si katika wao, ama katika wao ambao watoka katika mamlaka mengine, wavamiwa. Ushaona vita vyao, kuna documentary wamezitengeza. Sasa la ajabu wanaotengeneza hizo documentary ni hao mulhidin, hawa ambao hawaamini kuna muumba, hawapati akili, yani kafir hapati akili. Vita baina hizi waziita colony, baina ya mamlaka ya huyu na mamlaka ya hawa, waje kuvamia hawa, kisha kama vile binadamu wakonka wachukua huku yao pia. Hii mambo ya ajabu, subhanallah. Nani amewafundisha haya yote? Nani? Mambo mengine hata binadamu hawezi kufanya. Ukiangalia zile hisabu dakika jiddan, amepiga yule mnyama mpaka utashangaa. Aweza kujenga kijumba chako kaambiwa hapa imejengwa hivi sentimita hivi, hakuzidisha hakupunguza ili sianguke. Nani anamfundisha hayo yote? Wa hadha babun wasi'un, huu ni mlango mpana sana. Kuna wale wanyama au aina ya samaki baharini waitwa oka. Watu wajua kama killer whales wale ndio wamekuwa rated most intelligent fish kama wanyama baharini. Yeye ndio ana akili kuliko wanyama wote wa baharini. Huyu mnyama mara nyingi nafikiri mshaona ndio watumiwa wale katika zile pool za wacheza na wale watu, sio warushwa mpira waruko wale wale, umeona kama nyangumi vile wale. Basi wale wanyama namna walivyo na akili, subhanallah, wakiwinda wawinda kwa pamoja. Sasa wamegundua wanasayansi kuwa hata zile sauti zao pia ziko tofauti, kama wazungumza wa communicate na zile sauti. Sauti ya huyu iko tofauti na ya huyu, na ya huyu iko tofauti na huyu na huyu. Wakipiga ule ukelele wafahamiana pale ndani. Sasa mimi kuna documentary moja niliona kitambo, ni kuonyesha ile intelligence waliokuwa nao wale wanyama. Kulikuwa na mnyama yuko juu ya barafu, iceberg, wao wataka kumla, ni chakula chao yule mnyama. Lakini si wao ni samaki, hawawezi kupanda juu, sio? Wako baharini, lakini ile barafu iko juu ya bahari. Subhanallah. Alafu wale hawa jamaa wanaotengeneza hizi documentary hao wakupigia na hisabu na angle ile wanavyofanya nini, yani yasimamishwa kidogo, waambiwa angalia katika physics, ampige hesabu hii na hii. Jamaa hawakosei hata robo. Wakusanyika pamoja, waenda wakati mmoja, tukifika pale wainua mikia pamoja, watengeneza wimbi. Ile barafu ikienuka, yule mnyama akaanguka taratibu, wakamla, wakagawanya, wakaenda zao. Ya akhi, nani amwafundisha? Nani amwafundisha? Nani amwafundisha? Mkifika hapa ndio muzame, mpige mkia yenu hapa, itainuka. Na ikienuka kiasi gani yule mnyama atafikia hapa ndio ataanguka mpaka ashuke. Si hawabahatishi, si usifikiri hata wajaribu ya kwanza, ya pili, mimi na wewe ndio tutaanza bu vipi bu. Yeye habahatishi, mara moja tu. Akifanya shamaliza, wagawanya chakula, wenda zao, kila mmoja shika njia zake. Mwapiga kelele nyi papa wala watu, papa wala watu, papa akimwona yule yuakimbia, ajua njakuliwa. Na alafu afanye amuue, amle maini tu yeye. Wagawanye maini, kisha nyingine mtakula yenyewe binadamu, akitoka huko kwenu huko mtatafuta pa kumfanya. Nani awafundisha hawa wanyama mambo haya yote? Nenda kakae chini, zingatia, utajua uwezo wa Muumba Subhanahu wa Ta'ala. Walakinna akthara an-nasi la ya'lamun. Kwa hiyo huu mlango ni mpana sana, na Allah Subhanahu wa Ta'ala sema yakfi ويكفي فيه قوله سبحانه. Nitamalizia hapa thani na mpaka mwisho nitamalizia kesho inshallah. Tumerefusha mazungumzo katika haya kwa sababu sasa hivi kuna dharura sana kama wanavyotaja maulama kuizungumza tauhid ar-rububiyya kama vile tunazungumza tauhid al-uluhiyya, kwa ajili ya hizi shubuhat wanazozizua hao mulhidin. Wallahi wana shubha ya akhi. Mimi nashangaa bwana, watoto wa Kiislamu wartadi. Mimi sizungumzii mahali mbali, hapa hapa Mombasa. Mimi najua jamaa amenifuata, niambia mtoto artadi kwa nini? Asema hakuna muumba tena. Wallahi alazim, hapa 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 Mombasa yetu kwenye university sijui gani asoma. Subhanallah.
Wartaddi kwa nini? Kwa sababu ya shubuhat za watu. Na hii ndio jaza ya mtu kutosoma dini yake. Mara moja wakija watu ambao hawana hoja yoyote ya maana. Wallahi mimi huwaita hawa jamaa kuwa ni wenda wazimu tu, lakini hakuna hoja yoyote ya maana. Na ndio maana kuna dharura. Angalia sisi madaris yetu tunasomesha watoto wetu madaris ya Kiislamu. Yatakikana sasa hivi watoto wafundishwe ilhadi nini na shubuhat zao na majawabu yake nini. Yani wao watajua hili jambo kwa sababu hatari yake iko kubwa sana. Kama vile kwa mfano kuna somo ilikuwa lasomeshwa, sijui kama liko leo katika thanawiyati hizi thanawi, kuwa laitwa al-adyan wal firaq, musoma dini za batil, al-yahudia, nasrania na nini na mapote ya batil. Hili somo kwa sasa ni muhimu sana liwekwe katika thanawia, watoto wafundishwe katika madaris, kuwa wafundishwe kwa mfano dhehebu la Mashia Ithna Asharia na uovu waliokuwa nao, wafundishwe waelewe. Kesho akisimama mshia akitaka kumpa shubha yoyote, ana majawabu mengi yanayo katika dhehebu lao lile, katika vitabu vyao. Na pia wafundishwe jambo la ilhad ambalo leo limeenea na zile shubuhato, na alhamdulillah wanaoviona wameandika vitabu vingi sana katika kuwajibu, waweza kuchukua wakasomeshwa vijana wakaandaliwa. Lakini tukitoa mtoto atoka kwenye thanawia na hajielewi, basi hatari hatari. Na ndivyo ilivyo. Ukiangalia leo miqararati ya tauhid, ukiangalia miqararati ya aqida iko juu juu sana yani. Kwa nini ati wachunga wale watoto hawawezi kuelewa, maskini hawana uwe? Nani anakuambia hawezi kuelewa? Waweza kuelewa. Kwa nini? Ushamjaribu wewe? Na hii mambo ya kuwachukulia watoto wetu kuwa kama mazezeta, yani hawaelewi, vichwa vyao vizito. Waelewa, wasomeshe na wewe utaona vile utakavyoelewa. Alhamdulillah ya watoto waelewa. Wapeni silaha ya ilmu ili kesho itawasaidia katika kuhifadhi na hizi shubuhat ambazo zimeenea. Na ndio maana nasema ukiona mara nyingi nikifika maudhui hii najaribu kuifungua zaidi, kwa sababu hata miongoni mwa wale vijana ambao hizi shubuhat zaletwa kila njia, hata kwa wewe unaisoma dini pia waletewa. Leo mitandao imejawa na mambo kama haya, ili mradi na ukipata mtu ameshindwa katika upande wa shahawat pia aona basi hili ndio jambo litakalompelekea yeye kufanya kila anachokitaka. Kwani asili yao nini? Wale ni watu wanaabudu shahawa zao, wakaona wakithibitisha muumba itabidi wafuate sheria za yule muumba, ndio mwenye huu ulimwengu. Kwa hiyo tumuondoe huu muumba katika akili zetu, lakini hilo jambo la wasumbua moyo. Unaondokona mara nyingi au mulhidin mwisho huishia katika nini? Intihar, mwisho wajiua. Kwa nini? Fa inna lahu ma'ishatan dhanka. Wallahi, pesa, majumba mazuri haikuletei saada ya aina yoyote. Lau kama ungelikuwa wajua, si sababu ya saada kabisa. Kama ingelikuwa ni sababu ya saada, basi ungelikuwa unaopata saada na furaha ni watu wachache sana. Manake wengi katika watu hawana uwezo huo. Msidanganywe jamani, kuna watu hawalali mpaka wapige matembe katika hawa kufar na matajiri wakubwa ulimwenguni. Kuna wengine mpaka wameingia katika madawa ya kulevya, watafutiwa nini? Rehabilitation centers, waende wakatibiwe, kwa sababu walikuwa hapati usingizi mpaka atumia madawa madawa mpaka mkuwa mudmin, hawezi kujinasua nayo. Wangapi hawa ambao watu wawaangalia sijui ekta fulani sijui nini, mara waje kusikia jamaa limetumia kokeni hilo mpaka likafa. Kwa nini? Ana dhiki, atafuta njia ya kutoa dhiki, hakuna isipokuwa kupoteza akili yake. Kwa muona yuanwa we mpaka apate usingizi, ndio alale kama mnyama. Siku ya pili akiamka zile fikra za mjia tena, wajua utakufa. Wajua hivyo? Alafu kifo enda wapi? Sijui. Sasa yajiuliza mwenyewe binadamu. Ukiwa Muislamu wajua kuna kufa, nitakwenda wapi, kuna hisabu, kuna janna, kuna nar, mingi andae kwa ajili ya hili na hili. Mwenzetu yule kafiri, sisi alhamdulillah tuna neema ya hidayah. Yule huku kafiri moyo wake umuuliza, wajua wewe utakufa? Utakufa.
Wao wajua paka sasa wafanya bidii, wafikiria kuna njia waweza kufanya wasife. Wala tajidannahum ahrasa an-nasi ala hayatin, atamani aishi tu. Si saa hii kuna watu ambao walipia sehemu wawekwa mwili wako ukifa, ati baadaye kutakuja kuvumbuliwa watu watakuwa waregeshwa tena katika kufa. Ama hamjasikia hiyo? Kuna matajiri waliwa wajinga hao, wallahi lazim, tajiri kweli kweli, ana mamilioni ya madola, eti enda kulipa sijui milioni ngapi, shika basi mimi nikifa, shajua hiyo enda kufa, manake ampatwa na maradhi ama nini, enda kulipa pale, kisha mwili wake wawekwa. Kama hujui jua, mimi nakwambia nishaona hiyo, wawekwa mwili wake, ati ule mwili uwekwe mpaka wanasayansi watakapovumbua roho. Bure yako. Wajinga ndo waliwao. Ati mpaka watakapovumbua roho wamregeshe roho yake ili arudi duniani. Wewe ushaona watu wapenda dunia namna hiyo? Waipenda kweli kweli dunia. Sasa mtu kama huyu akikumbuka mambo kama ya kufa, nitakwenda wapi, hajielewi. Wallahi halali. Ile dhiki inayompata katika moyo halali. Hapa Sheikh asema wayakfi fihi qawluhu subhanahu, yatosheleza kauli yake Allah subhanahu wa ta'ala sema wama min dabbatin fil ardi wala ta'irin yatiru bijanahihi illa umamun amthalukum, na hapana mnyama yoyote katika hii ardhi wala ndege anayeruka kwa mbawa zake mbili juu ya hewa ila ni umma kama nyinyi. Ma farratna fil kitabi min shay thumma ila rabbihim yuhsharun, hatukupuuza kitabuni kitu chochote. Lauhul Mahfudh imekusanya kila kitu, kisha kwa Mola wao watakusanyika au watakusanywa. Kuna hawa wajiita Qur'aniyuna watumia hii aya ma farratna fil kitabi min shay kuyatosheleza Qur'ani na kila kitu, hatuna haja ya sunna. Si maana yake, si maana yake. Huwezi kuifahamu Qur'an bila sunna Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. La sivyo itabidi pia kuswali usiswali, sababu ile swala unaoiswali nani amkufundisha? Hebu tuonyeshe katika Qur'an kuwa alfajiri raka 2 na dhuhuri raka 4, tuonyeshe. Na hii fikra pia ni nyingine sasa imeanza, ingawa yani si sana hii ya wafuata watu wajinga wajinga wale. Amekaa mtu nafikiri watu wengine kama mamsusi hivi, kama na amfanyiwa sihra ama nini, kitu kama hicho. Wajua kuna mambo mengine ukiyaona wewe waweza kushangaa, subhanallah. Wacha tu. Walladhina kadhabu biayatina summu wa bukmun fi dhulumat, na ndivyo ilivyo. Ukikanusha aya za Allah subhanahu wa ta'ala utakuwa katika viziwi na mabubu waliomo gizani, hawaoni. Man yasha illahu yudlilhu wa man yasha yaj'alhu ala siratin mustaqim, yule anayemtaka Allah subhanahu wa ta'ala kupotea atapotea tu, na humweka katika njia iliyonyooka anayemtaka subhanahu wa ta'ala. Lakini kama tulivyotaja kuwa hii ni katika hidaya amma ambayo yaenea viumbe vyote, binadamu na wanyama, kuwa kila kiumbe Allah amekiumba kisha akakiongoza katika kile ambacho kina maslaha na yeye. Huwezi wewe kwenda kumchukua simba amezaliwa leo mwituni ukamfuga nyumbani kwa mfano, kisha akiwa mkubwa ukamlisha nyasi, ukasema lakini si nitamzoesha mimi. Hamzoeshe uone kama atakula, atakukula wewe. Panyasi atakuangalia akupapure wewe paka kutafune, utajua kama wewe ndio chakula chake. Sababu Allah ashamuongoza maslahi yake ni kula nyama, na ndivyo alivyomuumba, meno yake, makucha yake, namna alivyo. Ameumbwa huyu special, chakula chake nyama. Fahamu? Na huwezi mchukua mbuzi amezaliwa leo ukasema namfuga nyumbani kwangu huyu ili afanye nini? Ili ale nyama. Atakula nyasi vile vile, atakula miti vile vile, sababu ndivyo Allah alivyomuumba. Hivi ndivyo anavyokuwa. Waweza kumfundisha vituko vituko hivi nini, mnyama yuashika. Kama kuna mbuzi nimemwona wa Sudani kule yuaja dukani, Yuenuka pale dukani, sijui nani anamfundisha balaa zingine hizi. Yule mwenye duka amfungulia soda kisha amwekee ishike ile soda na mdomo mimi guru, kisha ikachupa yomwekee enda zake. Wallahi alazim. Nafikiri mshawahi kuiona hii. Mbuzi wanao soda. Haya ni mambo mengine yale. Na soda si nyama. Lakini Allah subhanahu wa ta'ala kila mnyama amemuongoza katika kile kilicho na maslaha na yeye bila ya kufundishwa, ukamwona akifuatilia. Hii ni aina ya kwanza ya hidayah itayo. Thaniyan hidayatul irshad wal bayan lilmukallafin, tutakuja kuizungumzia inshallah mpaka mwisho wa maelezo ya jina Al-Hadi, tutakuja kuisoma inshallah taala katika kikao cha kesho. Naktafi bihadha alqadr, wallahu taala a'lam. Subhanakallahumma wa bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Barakallahu fiik.